Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Ujenzi wa kisima cha maji katika mtaa wa Mferejini kata ya Manzese umeelezwa kwamba utakapokamilika utasaidia zaidi ya wananchi 1000 katika mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mferejini Thomas Gumbo amesema katika mtaa wake kuna changamoto ya upatikanaji wa maji safi, hivyo kupitia mradi huo uliofadhiliwa na moja ya shirika kutoka nchini Uturuki, utakapokamilika utapunguza tatizo hilo.
Kisima hichi ambacho tutakabidhiwa kinakwenda kuhudumia zaidi ya watu 2000 kwenye mtaa wangu. Changamoto ya maji ni kubwa sana kama unavyofahamu, ingawa jitihada za serikali kuhakikisha kwamba maji yanafika kwa kila mwananchi, lakini wakati mwingine kunakuwa na dharura nyingi za ukosefu wa maji. Kwa hiyo kisima hichi kitatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu maji yake yatakuwa ni ya uhakika, lakini pia wahisani hao wametuhakikishia kwamba maji yatakayotoka pia yatakuwa ni maji safi, salama na baridi. Kwa hiyo ni kisima ambacho kitawasaidia wakazi hasa hasa naona kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la maji. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wangu kwamba ni lazima tutunze, kwa sababu kisima hichi ni cha kwetu sisi wenyewe na kitatusaidia sisi wenyewe na familia zetu kwa ujumla.
Tumeona maeneo haya yana uhitaji wa kupata huduma ya maji, ndio maana tukapendekeza kuja hapa na kwa kusaidiana na serikali ya mtaa kupitia ndugu mwenyekiti Bwana Gumbo ameweza kutusaidia kuja kutuonyesha location hapa, na tumethibitisha kweli kuna uhitaji wa maji, na ndio maana tunatekeleza huduma hii.